Na mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko Mwananyamala hapa na leo tumebahatika kukutana na DJ Rock ambaye ni kijana wa Kitanzania anayefanya vizuri sana katika tasnia nzima ya kucheza na santuri, yani kucheza na Pioneer, mambo ya Serato na nini. Ni official DJ Rock ambaye amekuwa akionekana kwenye majukwaa makubwa sana nchini, lakini pia na nje ya nchi pia tumekuwa tukishuhudia mambo mengi anayofanya, na tuko naye hapa na atakwenda kutueleza mengi, historia yake na nini, lakini pia kubwa zaidi ni the way ambavyo sasa hivi ana uwezo wa kuchezesha mziki katika klabu kubwa mbili katika mkoa huu wa Dar es Salaam, nikimaanisha klabu 1245 lakini pia na klabu Element. Hapo ikawaje baada ya hapo sasa?
Nakumbuka wakaamaga mi sasa ndo nikawa zile pati za shule nini, pati za washikaji nyumbani nini zile, kawa sana napiga mi mpaka darasani wakaanza kujua, huyu DJ DJ DJ, sema ndo hivyo tu watu, huyu DJ anajua mtu anafanya tu kama anacheza nini. Mambo yakaenda, nakumbuka ikawa form 3, ikawa sasa naanza kwenda club sana, form 2, form 3, form 4. Nilikuwa naruka sana ukuta nyumbani naenda club, yani nikifika club mimi nahakikisha nakaa sehemu pembeni ya DJ, yani DJ anapiga hapa, niko pembeni yake hapa.
Na hapo sasa ni Moshi Club gani hiyo?
Stone.
Rodistone hiyo hiyo?
Redstone pale. DJ anapiga hapa, mimi nimekaa pembeni hapa. Sina muda wa kuangalia mtu anakunywa pombe, sina muda wa kuangalia mwanamke wala nini. Mimi niko busy na DJ. Yaani mpaka anamaliza, kitoka pale naambia bro, mimi napenda hichi bro. Nakumbuka kuna bro mmoja anaitwa Jimmy Classic. Yule bro ameniinspire sana yani. Hata swala la upigaji wake kuna vitu nilivikopi sana kutoka kwake. Kwa maana kwa anapiga muda fulani watu wamejaa, kwa mimi nikifika pale na hakikisha nawahi muda wake anaopiga. Nakaa pale nasikiliza kwa makini naangalia. Mimi hata siku napewa mashine hii hapa piga. Niliambiwa, yani niliambiwa mashine hii hapa. Nakumbuka DJ Vince alinikabidhi kwa brother yangu mmoja ambaye alinifundisha kwenye sasa mashine. Alikuwa anaitwa DJ Smile ambaye yuko Ugo's Moshi sasa hivi. Alinikabidhi kwake, akaniambia sasa hii ndo mashine, hii ndo laptop, piga ngoma automatic. Mimi nikaanza kupiga mwenyewe, nikaanza kupiga mwenyewe. Maana sasa nilikuwa nimepiga kwenye laptop sana.
Okay.
Unajua laptop na laptop ni yani ni kwenye keyboard. Sasa ile umepewa reality, hamna kitu kimebadilika.
Okay.
Kwa pale pale nikaanza kupiga mdogo mdogo, nikikosea na niambia no, hapa unafanya hivi, hapa unafanya hivi, hapa unafanya hivi, hii unaingia na hii. Hivyo hivyo mdogo mdogo. Mpaka mambo yakaanza, yani nikaanza sasa kupiga pale Ugozi mdogo mdogo kabla ya kupiga Redstone. Huku nikitoka Ugozi naenda Redstone kuangalia. Nakumbuka kazi yangu ya kwanza kufanya nilifanyaga Kill Home, nikalipwa 100,000, ndo nikanunua external hiyo kazi nakumbuka. Nilifanya wiki kwa wiki, nakumbuka nilipwa 100,000. Nikanunua external yangu ya terabyte 1, pia nikapanga ngoma huko. Sasa ndo nikaanza kwenda Redstone. Kuna bro wangu mmoja anaitwa DJ Dule ambaye ndo yeye ndo amesababisha mimi kuja Dar.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi nimekuja Dar, yeye sasa alianza kuja Redstone, alikuwa ni Arusha, akaja Redstone. Alipokuja Redstone akawa sasa ajui watu, ana marafiki, kwa hiyo mimi ndo nikawa marafiki yake. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa namuelekeza, wapi tunafanya hichi, hichi tunafanya hichi, hichi tunafanya hichi, hichi tunafanya hichi, yeye ndo akawa ananielekeza tunafanya kwa pamoja. Kitu ambacho sikielewi akawa ananisaidia, maana ana uwezo mkubwa sana kwenye muziki pia. Ashashinda hadi mashindano ya DJ Tanzania. Kwa hiyo
Maana mimi ninavyojua kwenye DJ manga hii mic yako hii ni kimeo eh? Au unasemaje? Okay, mimi ninavyojua mashindano ya DJ kuna ile wanataka straight music. Naona mpaka kina DJ Delvic walibua kidedea, lakini pia kulikuwa kuna ule jamaa anamuita Young Harrison. Sasa hivi anajiita DJ nadhani Harrison.
Yeah.
Ehe, niliona aliweza kubuka. Wewe ni mashindano yapi ambayo uliweza kuparticipate? Watanzania waweze kuelewa.
Kwa mimi niliparticipate, nakumbuka ilikuwa mashindano ya Klaus.
Okay.
Yeah, nakumbuka nilikuwa mshindi wa pili, niliparticipate. Nilianza ya kwanza nakumbuka ilikuwa Tabata, nikawa mtu wa tatu. Nikashiriki ya pili, yakawa ya wapi? Yakawa ya Mwenge huko, nikawa mtu wa pili. Yeah.
So mchongo ule wa kukutana na Straight Up Vibes ambao unajua kabisa kwamba Straight Up Vibes ni taasisi ambayo inadili na burudani sana kwa viwango vya kimataifa na hususan ni kampuni ambayo iko chini ya Sniper Montana. Taasisi kubwa sana hii ambayo kwa muziki huu wa Bongo Flava inatendea haki, lakini pia hata kwa kuleta wasanii wakubwa wanaofanya vizuri Afrika kwa ujumla tunashuhudia hilo. Sniper aliona nini hasa kwako kikubwa au Straight Up uliona nini hasa kwako kikubwa ikakupitisha katika lebo yao uweze kufanya nao kazi katika show hizi nzito ambazo zinafanyika kila siku?
Ya, kwa mimi kufanya kazi Straight Up Vibes ilianza kwa sababu ya mimi kufanya kazi 245. So unajua Sniper na 245, ya ile ni mojawapo ya sehemu yake ya kazi. Kwa hiyo mimi pale nikawa napiga 245 nakumbuka, na nikaanza kupiga mdogo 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 mdogo, akawa ananisikia, unajua anajua mziki. Kwa akawa ananisikia, akaona huyu dogo ana kitu. Kuna siku akaniita, nikabadilishana naye namba nakumbuka. Hapo hapo mimi Sniper Montana nimesha DM sana Instagram kipindi niko Moshi.
Ajibu DM.
Anajibu, no, alinijibu nakumbuka.
Alikujibu DM Sniper?
Alinikumbuka, vipi? Ah, poa, nikamwambia bro mimi nataka na mimi kati ya ndoto yangu kubwa ambayo namshukuru Mungu nimeweza kuiachieve ni kufanya kazi Straight Up. Hiyo ilikuwa ni ndoto yangu kubwa ya kwanza kwenye DJ. Yaani nimesema na unajua kuna ndoto za kupiga nchi za nje wapi. Ila ile ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa ya Kitanzania kufanya kazi kwenye lebo ya Straight Up Vibes. Kwa hiyo nikawa na DM sana, yani ngoja ngoja nikuonyeshe hapa.
DM za Sniper sasa.
Sniper
Nataka nione kwa sababu Sniper ni familia. Mimi pengine nilikuwa nataka tuwaoneshe watazamaji waone kwamba namna gani ambavyo ulikuwa ukisumbuka kumdm bwana Aboud Sniper Montana.
sana. Ah, ilikuwa zamani sana. Namwambia bro, mimi DJ niko Moshi napambana huku. Hii hapa.
Kweli SDM za Sniper hizi hapa jana.
Sniper alikuwa anaanza kucomment, nikajielezea, akaniambia salama.
Na huyu ni Sniper kabisa.
Salama, nakumbuka hapa hizi nyingi ya kujibu, and then kuna moja alikuja kunijibu akaniambia usikate tamaa, tutafika mdogo mdogo tutafika.
Usikate tamaa.
Hata siku namuonyesha
Usikate. Akwambia uwe na amani ndugu yangu, uwe na amani.
tunapambana. Nakumbuka nilivyoanza kupiga Straight Up na nilikupiga 12 kanigia nikachukua namba yake, akaniambia ni check, nikamcheck. Akaniambia utapiga tarehe fulani, ilikuwa ni rooftop party ilifanyika Palm Village pale. Akaniambia utakuja kupiga kwenye hii party.
Okay.
Nilisikia raha sana.
Maana nakumbuka hiyo rooftop party nadhani ilikuwa ni Cassper Nyovest. Okay, Cassper alikuja pale. Okay.
Nilisikia raha sana maana afu alinipa time nzuri. Akaniambia sasa utapiga, sasa this is your time to show your talent to people. Yaani yeye hapo anambia mimi nishakuamini. Ila nataka sasa uanze ku prove watu you are the good DJ na wewe ni nani.
Kwamba wewe ni nani?
And then hivyo hivyo nikapiga after show akanicheki, nakumbuka akaniambia umepiga show kali sana. Mimi hata swala la hela sikuongea naye. Maana aliniambia tutaongea vizuri. Nikamwambia bro, mimi haina haja ya kuongea. Mimi nataka niongee muda napiga muziki. Nakumbuka kuna hela alinitumia, afu hiyo ilikuwa ni sitaki kuongea, ilikuwa hiyo hela tokea na kujua da sijailipwa hiyo hela.
Labda unaweza kutuambia tu kwa kuwafundisha vijana kwamba bana Aboud Sniper alikukabidhi kitita cha shilingi ngapi Sniper?
Nakumbuka ilikuwa 700,000 nakumbuka, 700,000.
Sawa. Na hapo ulipiga masaa mangapi?
Nilipiga nusu saa tu.
Nusu saa tu.
Maana muda ulikuwa umebana tayari.
Okay.
Na hapo yani ni nusu saa na ndo kazi yangu ya kwanza mimi kufanya. Na ile kazi alifanya, yani nilifanya kama yani nilimuomba naomba tu chance nifanye kazi nikuonyeshe, yani sitaki hela, sitaki chochote. Akaniambia usiwaze utafanya kazi. Ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza nikafanya na Sniper. Baada ya hiyo show, kesho yake akanionyesha show zake za mwaka mzima. Akaniambia hii unapiga, hii unapiga, hii unapiga, hii unapiga, ya mwaka kesho hii marathon unapiga, hii unapiga, hii unapiga. Ndio hapo sasa mimi ndo nikaanza kufanya kazi na Sniper hivyo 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 hivyo.
Okay. So baada ya kuwa unaonekana katika majukwaa ya Club 1245 pale kwenye klabu yangu unafanya vizuri, lakini pia tukakuona pia unahudumu tena pale pale Element tena. Mafahali wawili hawa uliweza vipi ku maintain hili? Kwa sababu zote ni klabu ambazo zote zinafanya vizuri.
No, sidhani kama nini, yani mimi kufanya kazi 12 na Element ilikuwa ni swala la kwa sababu I don't know, kuna kitu aliona ndani yangu ndio maana wote wakawa wananihitaji.
Okay. So aliyekupeleka Element ni Maribet au ni nani?
I don't exactly know nani amenipeleka Element, ila kuna watu wengi ambao nilikuwa nao karibu ambao walikuwa kwa Element. Kwa my brother Sunday, ila mimi nakumbuka tu nilichekiwa, niliambiwa okay, ilikuwa ni mwaka mpya, mkesha mwaka mpya.
Okay, aliyekucheki ni DJ Jose au ni nani?
Alikuwa ni Mary Betha direct.
Lady Maribet mwenyewe Buhakula.
Ila Jose alishanitambulisha, Sanda alishanitambulisha, Vasley, watu wengi walishanitambulisha, George William, wote walishanitambulisha kwa Mary Betha na baadhi ya watu labda huyu nice DJ, nice DJ. Muda kidogo, lakini kuna muda ukafika ndo akanicheck Mary Betha akaniambia naomba tufanye kazi hii, ilikuwa ni ya mwaka mpya. Nikamwambia sawa, hamna shida. Na ilikuwa na mimi kati ya klabu yangu kubwa ndoto. Kipindi niko Moshi, nasema nikifika Dar Nataka nipambane nipige Element. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka mpya, nilisikia raha sana. Niliandika ndoto zangu zote ambazo nilitakiwa nizifanye mwaka fulani. Kwa ni 2023, hizi ndoto zangu za kufanya mwaka huu. Ndo niliziandika hivyo.
Okay.
Ndoto zote zikatimia. Nilikuwa nataka kupiga sijui wapi Small Planet, sijui wapi, kote nikapiga. Ikabaki Element tu.
So kwamba wewe kwa sasa hivi jina ni kubwa sasa, unaaminika na taasisi kubwa ambazo zinafanya vizuri, lebo nzito, kina Sniper wanakuamini. So kwamba utaratibu sasa wewe kukupata wewe kwenye upande wa booking, kwa sababu tunaonaga hata kifano DJ Jozi waga anapostigi kwenye Insta story yake kwamba labda mwezi mzima mimi niko booked na nini na nini, umeona? So wewe mtu akitaka sasa anakubook, gharama zikoje? Kwa sababu nataka leo DJ Rock aje kuperform hapa kwenye stage yangu na nini na nini, au kwenye chochote event yote, wewe unachajiji wewe ni kwa masaa, kwa dakika au ikoje, na ni shilingi ngapi hasa? Kwa ambaye anaangalia aweze kujua kwamba bana naenda kwa mtu ambaye ana misingi moja mbili tatu.
Kwa mimi kwa swala la booking, cha kwanza naweza kanicheck mimi direct. Yeah. Ila ukinicheck mimi pia direct sometimes ya na connect na my manager. I have a manager anaitwa JK Juma Halid Mnara. Huyo ndo manager yangu. So pia swala la bei yeye ndo anaongeaga, mimi huwaga siongeagi bei na watu. Like as a manager anatakiwa ajue bei, ajue rada, ajue kila kitu kinacho, yani ajue kila kitu yani. Yeah. Kwa hiyo mi swala la bei yani ndilo namwachiaga manager.
Okay. So mpaka sasa hivi labda tunataka utuambie umefanya kazi na wasanii wengi wakubwa, lakini ambao wamekuwa favorite kwako ni wasanii gani hao? Ambao tutajia labda list ya wasanii ambao umefanya nao kazi ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi na wao wana maoni gani juu wanachokifanya?
Wasanii ambao nimefanya nao kazi ambao labda nilipiga nao show moja na niliwapigia show yao. Nishapiga na Jay Melody, nishapiga na Jux, nishapiga na AY. AY nakubali alinipige sana mpaka tukabadilishana namba and then tulikutana Moshi, akaniambia vipi, sikujua kama huko ungenipigia huku. Yeah, Chino pia kati ya msanii I think na karibu naye sana na pia tunaongea pia ni Chino. Chino anaweza kanicheka, hey, wewe nataka nifanye hichi. Vipi? Ngoja nakutu, yani ngoma haijatoka.